Tabora, karibu Toronto.
Wafanyabiashara wote ambao wamekuwa wakifanya biashara haramu za ulanguzi wa tumbaku, TAKUKURU mkoa wa Tabora tunatoa onyo dhidi yao na wasiendelee kufanya biashara hii, maana kama wataendelea kufanya hivi basi sheria itachukua mkondo wake na wote watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Tabora imekiri kuwepo kwa rushwa ya ngono katika maeneo ya shule, vyuo na hata sehemu za kazi, licha ya kwamba zimekuwepo juhudi za makusudi za kufichua vitendo hivi ambavyo vinanyima haki na utu kwa mtendewa.
Tatizo la rushwa ya ngono ni kweli lipo kwenye jamii yetu, na kama TAKUKURU tumekuwa mstari wa mbele sana kupambana na rushwa aina hii. Watu wengi wanaingia kwenye rushwa ya ngono bila kujua anaingia kwenye rushwa ya ngono. Chukulia mfano, ni mtu anataka ajira, anaomba kazi, mwajiri unaenda kumwajiri anakuambia bana, bila kunipa mambo yetu namna hii basi utapata kazi. Ndio hakuna mtu, yani haiwezekani tukaitwa kwenye interview watu watano, msichana huyo akafanya vizuri sana kuliko wote, interview ina paneli ya watu labda saba, katika hao saba kuna wanawake ndani yao, alafu niambie kwamba atanyimwa kazi kwa sababu hajampa ngono. Kwa kama mtu amekufelisha mtihani huu, ukienda kwa external examiner itaonekana umefaulu. Lakini hata nyie waandishi, kama mtasikia kitendo chochote mahala popote, tupe taarifa haraka sana. Tumekuwa tunafanya kazi kwa haraka na tunachukua hatua za kisheria.
Naitwa Sara Maloda. Mimi kama mwananchi wa kawaida, ni kweli hizo taarifa nimezisikia katika jamii, lakini mimi naweza nikawashauri wadada au wamama ambao wanakutana na hizo changamoto wabaki katika msimamo yao, kwa sababu unaweza kweli ukatoa rushwa ya ngono lakini na usipate kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo mimi ni washauri tu, huko mavyuoni, huko maofisini, mtu anatakiwa kubaki na msimamo wake.
Aidha, kwa mujibu wa taarifa TAKUKURU mkoa wa Tabora, kwa kipindi cha mwezi Oktoba Disemba 2024, jumla ya magunia ya tumbaku yaliyotumika 2500 maarufu kama majafafa yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.4 yamekamatwa na hatua mbalimbali za kisheria dhidi ya watuhumiwa hawa zimechukuliwa.
Tulikuwa tuna jumla ya watuhumiwa 20. Wale watuhumiwa walikuwa wamegawanyika katika kategori mbalimbali. Kuna watuhumiwa ambao tumewakuta na majafafa nyumbani kwao. Yaani mtu kaiba mzigo, nyumba yake kubwa kama hii, kajaza mzigo ndani. Watu na majafafa mpaka bando 500. Kwa hiyo lakini kuna watuhumiwa ambao walikuwa katika channel ya kusafirisha. Yaani mtuhumiwa ambaye alipewa na kiwanda, alipewa na kampuni kwamba rudisha majafafa njiani. In between akayauza, sio? Huyu hatujamkuta na kitu. Sawa sawa? Ambapo ni watuhumiwa kama saba. Lakini kuna watuhumiwa wengine wapatao sita. Hawa wao walikuwa kwenye line ya wizi ule wa majafafa. Sasa hawa waliokutwa na majafafa nyumbani kwao, kwa sababu unajua mtu anakuwa hana utetezi, yani tumekukuta na mali ya wizi nyumbani kwako. Kwa hiyo tumewafikisha mahakamani na tukawashtaki na kwa makosa ya uhujumu uchumi, na kwa kuwa wameona kwamba hawana utetezi au ushahidi wowote, basi wamekubaliana na mahakama, wamekiri na wameingia kwenye mazungumzo na serikali plea bargain, na wameamua kurejesha majafafa yote.
Katika hatua nyingine, TAKUKURU imefanya uchambuzi wa mifumo mbalimbali ya serikali ambapo wamebaini mapungufu makubwa yanayoashiria rushwa katika mfumo wa uondoshaji taka katika kaya na maeneo ya biashara, mfumo wa ukusanyaji mapato katika stendi, masoko na maeneo ya minada, pamoja na mfumo wa utolewaji wa fedha za asilimia 10 zinazotengwa na halmashauri.
Tunafanya uchambuzi wa mifumo kwa nia ya ku strengthen mifumo ya serikali, kuimarisha mifumo ya serikali ili kuziba mianya mbalimbali ya rushwa. Sehemu zenye mapungufu zote tumekuwa tukizitolea mapendekezo na kuzishauri taasisi za serikali kuziba mianya hiyo na hivyo kuzuia ama kudhibiti vitendo vya rushwa visijitokeze. Lakini katika kipindi hicho tumeweza kufungua kesi mpya tano, na kati ya hizo kesi tatu zimefanyiwa maamuzi na jamhuri imeshinda kesi mbili, ila kesi moja iliondolewa mahakamani kutokana na changamoto nyingine mbalimbali.
Katika kupata ufafanuzi zaidi wa kidini, imani, malezi na makuzi kwa upande wa rushwa ya ngono, nazungumza na mchungaji Canon Lucas Ngasa Chuma, katibu mtendaji Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Tabora.
Mtu anayekwenda kuomba kazi mahali fulani, maana yake huyo mtu anazo sifa za kufanya kazi mahali pale. Amesoma, ameandaliwa katika vyuo. Kuna baadhi ya taasisi ambazo viongozi wake ama Meneja ama mkurugenzi ama afisa fulani kwa kujifurahisha yeye mwenyewe anamdhulumu mtu haki yake ya kuajiriwa mpaka pale atakapompa rushwa ya ngono. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukemea sana viongozi mliopewa dhamana katika taasisi, ofisi mbalimbali, tafadhali, kama mtu anazo sifa za kuajiriwa na nafasi ipo, mmeona anahitaji kuajiriwa, mpeni. Maana bahati mbaya sana tunaweza tukajikuta katika ofisi zilizo nyingi wanaajiriwa watu wasio na sifa, kwa sababu wenye sifa wameachwa kutokana na misimamo yao, na wale ambao wameshindwa kusimamia misimamo yao na wakajikuta wanataka ajira tu, wakatoa miili yao, tukapata watu wasio na sifa katika ofisi. Na ofisi hiyo lazima nidhamu ipungue sana. Bosi akishakuwa na mahusiano na wafanyakazi wake, hakuwezi kuwa na nidhamu kazini.
Kwa mujibu wa sheria ya rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2022 kwa mwaka huu 2025 kuelekea uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais, wananchi wanaombwa kutoa taarifa kwa haraka pale wanapoona kuna viashiria vya rushwa katika jambo lolote lile ambalo ni haki ya msingi ya Mtanzania.
Tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuzuia vitendo vyote vya rushwa ambavyo vinaweza kujitokeza katika uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na uchaguzi wa rais. Popote pale ambapo utaona kuna dalili yoyote au kuna viashiria vyovyote vya vitendo vya rushwa, basi usisite kutoa taarifa mara moja ili tuweze kuchukua hatua na kuweza kuzuia vitendo vya rushwa kujitokeza katika uchaguzi mkuu. Piga simu namba 113 utatoa taarifa yako, lakini pia namba ya mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tabora 0738 150218 ni namba ambayo pia wakati wote ukipiga basi utaongea moja kwa moja na mimi mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.